Mke wa Rais Mama Janeth Magufuli ameahidi kumaliza changamoto ya uhaba wa chakula inayowakabili wazee na watu wenye ulemavu wanaolelewa kwenye makao ya Kalwande wilayani Misungwi mkoani Mwanza ili kupunguza maradhi yanayowakumba wazee hao kutokana na lishe duni. Akikabidhi misaada mbalimbali ikiwemo vyakula pamoja na vifaa vya umeme wa jua, Mama Janeth amewataka wadau mbalimbali nchini kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia watu wasiojiweza na jamii nzima. Mwandishi wetu Amicus Butunga ana taarifa kamili.
Matatizo ya ukosefu wa huduma za umeme, afya pamoja na uhaba wa chakula yanayowakabili zaidi ya wazee 100 wanaolelewa kwenye makao ya Kalwande yaliyoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza yameanza kupata ufumbuzi baada ya wadau mbalimbali kuanza kujitokeza kwa ajili ya kuyatatua. Miongoni mwa wadau hao ni pamoja na benki ya CRDB ambayo imetoa msaada wa tani 6 za mchele, maharage tani 3, mafuta lita 1000, sukari tani 2.5, unga tani 6 pamoja na vifaa vya umeme wa mionzi ya jua. Shehena hiyo ya vyakula pamoja na vifaa vya umeme vyenye thamani ya shilingi milioni 55 vimetolewa na benki hiyo baada ya kuombwa na mke wa rais Mama Janeth Magufuli.
Na nyingine naongeza mimi mwenyewe hizo za kukarabati majengo haya ni changamoto pia, lakini nasema hapo kuna ambazo hazihitaji muda, tunaweza tukazimaliza kwa mara moja. Njia ambayo ni ya muda mfupi au ya muda wakati kulikabili ni kuweka solar panels kwenye kila jengo, kila bweni tuweke solar panels ambalo kwa jua tulilonalo hapa, basi na maana umeme utakuwepo kwa muda wote.
Misaada hiyo imekabidhiwa kwa uongozi wa makao ya Kalwande na Mama Janeth Magufuli.
Wazee na watu wasiojiweza wanahitaji upendo, kuthaminiwa na kusaidiwa. Nimeona vyema nianze na msaada wa chakula baada ya kuona kaya nyingi katika kambi zinapata mlo ambao haujakamilika na hivyo kuzidi kudhorotesha afya zao kwa kupata magonjwa nyemelezi yatokanayo na lishe duni.
Ahadi ya kutatua changamoto zinazoikabili makao hayo ikatolewa.
Mmeainisha changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo na waahidi kuwa nitajitahidi kwa kadri niwezavyo kushirikiana na wadau mbalimbali ili tushirikiane kwa pamoja kuwasaidia wazee na watu wenye ulemavu.
Baadhi ya wazee wanaolelewa kwenye makao hayo hawakusita kuonyesha furaha yao baada ya kupatiwa misaada hiyo.
Ninayo shukrani ya kushukuru. Tulikuwa hatuna chakula, lakini kwa sasa tumepata chakula kingi. Tunaomba tu watu wazidi kuongezea kuguswa kutuletea chakula.
Tunashukuru sana pamoja na washirika wake wa benki ya CRDB kwa kuweza kufanikisha ili kushirikiana naye kuweza kututembelea na kutuletea mahitaji mazuri.
Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.